Saa mwingine tena tumekutana na Bakari wa WCB siku ya leo ya Boxing Day. Bwana Bakari, mambo vipi?
Bana fresh.
Fresh kabisa.
Kwema kabisa, tunashukuru.
Mpenzi wako umemwandalia zawadi gani siku ya leo special?
Siku ya leo special bana. Na hata kama nikimpelekea soda si mbaya. Akanywa soda kafurahi yani.
Soda ni zawadi?
Soda ni zawadi pia. Sababu sinanunulia pesa.
Tacho Bakari.
Siwezi kwa sababu ya kumnunulia soda.
Utakonda. Utaumwa kama ndugu yako Diamond.
Sasa kama siku ya soda mbili tatu nini na baby, soda zetu hizi hapa, tuendelee na zawadi na tuendelee na furaha ya siku ya leo. Yaani mwisho wa mwaka tunamaliza.
Utaumwa kama ndugu yako Diamond, utaisha, utakonda kwa stress.
Haiwezekani kwa sababu siwezi kufanya kama Diamond kwamba labda nimnunulie gari au nimnunulie bike au nimnunulie kitambaa, nimnunulie maviatu au manguo, sijui manguo gani, no.
Nasikia Zuchu kamtenda bwana mpaka kaumwa jana kalazwa. Zuchu huyo.
Sasa Zuchu ndo kamfanyia ubaya mpaka akauma huyo jamaa.
Nasikia Zuchu kamfanyia tukio, yani kama mchiti.
Au sio? Kwa sababu ya ile nyimbo au kwa sababu ya nini?
Yes, amemsema kwenye nyimbo kwamba mimi sitoki na Zuchu. Zuchu basi naye kana kutoka na anamjua yeye. Nasikia ana mchumba Kenya huyo.
Sasa hayo ni mambo ya kila siku ambayo wanazungumza watu, si kweli.
Yule jamaa si alijitokeza kabisa kaongea, mimi namchukia Diamond kanichukulia mpenzi wangu.
Alisema yeye yule.
Jamaa Mkenya.
Sasa yule alikuwa mpenzi wake lini? Lini?
Na alisema hivyo.
Si kweli, yeye alizungumza tu. Yeye alizungumza tu lakini si kweli.
Ile zawadi ya mdoli, kwa nakumbuka mdoli wa shilingi milioni 1 alopewa Zuchu. Umeagizwa kutoka huko nchi za nje Italia huko kama unakumbuka.
Ndio aloagiza yeye.
Akaletewa Zuchu. Ndio huyu jamaa alimuletea.
Si kweli bwana.
Mara pap Diamond akampiga overtake. Wakati Diamond kumbe alikuwa anajua kabisa kwamba mshikaji anatoka na Zuchu.
Sasa anatoka Zuchu akiwa ameshakuja Wasafi au anatoka na Zuchu kabla ya Zuchu kuja Wasafi?
Yaani jamaa alikuwa anatoka na Zuchu kabla hajaenda Wasafi.
Sawa.
Umeona? Na hapo hapo tena Zuchu baadaye akamuomba jamaa anaenda kusainiwa Wasafi, jamaa fresh. Jamaa baadaye akawa anaongeza mapenzi fresh, mara midoli, mara nini, mara nini. Baadaye Diamond akampiga overtake na Zuchu kwa Diamond akashindwa kupindua. Umeona? Kwa hiyo mambo akawa mengi tayari.
Sasa sisi tunachokizungumza, sisi mashabiki wa Diamond, sisi mashabiki wa Diamond na sisi tunajua Diamond anavyofanya, kwa sababu Diamond sio leo tu, sio kesho amepata mwanamke au demu. Ana mademu wakali, wao ndo wanashoboka na yeye. Sasa Zuchu hawezi kumpa stress kufika stage mpaka aumwe malaria, aumwe typhoid, aumwe sijui kifua, kichwa kisumbue kwa sababu ya mapenzi ya yeye na Zuchu, kwamba Zuchu sasa kaenda kugongana na mchumba wake au na rafiki yake.
Mtoto wa Kizanzibari yule, mahaba amezaliwa pale.
Sawa, mahaba amezaliwa, lakini mimi siamini kwamba anaweza kafanya mahaba huko nje kwa watu wake wa zamani alafu ikamuaffect Diamond. Haiwezekani.
Diamond anapewa mahaba mpaka anakuwa kama mtoto. Hawezi kupindua kwa Zuchu kwa sasa hivi. Hadi Juma Lokole mwenyewe amesema kabisa sasa hivi Diamond amekamatika.
Kwa hiyo sasa hivi kakamatika kweli, kakamatika kweli, sisi tunaona.
Na ndio maana anaumwa, yani katendwa mpaka kaumwa.
Sasa
Pressure ile. Unaona kavalishwa dude la pressure hapo.
sawa, kuvalishwa pressure ni kila mmoja, hata yule ambaye hana mpenzi anaumwa pressure, sawa. Hana mpenzi, anaweza kaumwa pressure tu ghafla, sawa, na akalazwa pale akafungwa ile duda ya mkononi hapa na nini fresh. Lakini mimi naamini kwa Diamond jinsi mademu wakali wanavyomfuata, Zuchu hawezi kumpeleka mbio sana kamkunja. Hawezi kumpeleka mbio sana ikafikia stage mpaka aka-affect, yani akili yake kaenda vibaya, akaanza kuumwa malaria, akaanza kuumwa ma pressure. Mimi siamini, si kweli.
Na za ndani inavyosemekana kwamba Zuchu ameamua kufanya hivyo kutokana na Diamond kutompa muda wa kutosha. Yaani Diamond yuko busy sana na kazi, busy mno, ampi sana muda Zuchu. Kwa hiyo Zuchu mpaka mwisho wa siku yeye na Diamond akitaka kukaa naye karibu amfuate studio. Yaani sio akae chumbani nini kama wanawake wengine na wapenzi wao.
Sasa na maana yeye na Zuchu atakuwa ametumwa.
Kuna muda naye anakuwa anahitaji, kwa hiyo inabidi aende nje tu.
Zuchu ametumwa kwamba wewe nenda pale ukamkunje kunje Diamond, aachane na habari ya muziki. Sisi tunasema kwanza amweke pembeni. Yeye ni yule ni msanii wake, sawa, kamsainisha pale, sawa, kwa gharama zozote. Amweke pembeni ili yeye Diamond atoe nyimbo kali, na many time yeye hangaike na muziki wake Diamond, sio hangaike na Zuchu. Haiwezekani.
Haiwezekani. Ndio atamshusha sasa kimziki, atamshusha kinyimbo. Nyimbo atakazokuwa anazitoa zingine atatoa nyimbo mbovu kwa sababu ya Zuchu. Akisema msikilize na muendekeze sana.
Mapenzi amekolea, amekuwa kama mtoto mpaka anaimba chitaki, chitaki.
Sasa uoni kama nani mpaka ametoka demu mmoja hivi anasema ile nyimbo inafanana na nyimbo yangu ndio itoa sijui na nini, isikilizeni nyimbo hizi. Naona waandishi wa habari baadhi wamechukua vipengele vile, wamegonga nyimbo ya Sitaki, wamegonga nyimbo ya yule demu, sio anaitwa nani yule demu mmoja hivi. Unaona? Sasa ukizisikiliza unaona kama zinarandana fulani. Sasa kurandana na demu anasema kwamba hii nyimbo aloitoa Diamond ilikuwa ni ya kwangu mimi, nikiwa niko pale Wasafi sijatolewa. Nilivyotolewa na maana baadhi ya mistari yangu ilibaki pale. Alafu sio leo wala kesho, miaka miwili eti miaka mitatu. Si uongo? Sio kweli bwana. Diamond hawezi kuchukua nyimbo ya mtu akaitoa.
Diamond achane na Zuchu. Diamond achane na Zuchu.
Mimi nasema tu kwamba vile vile mimi kwanza siafiki swala la Diamond kumuoa Zuchu. Mimi siafiki kwa sababu Zuchu ukikutana naye live ni mwanamke wa kawaida, sio kwa mzuri kivile. Sasa kama nikutaka kuoa sasa mchukue Mobeto. Kama nikutaka kuoa mwanamke wa kuchukua itakiwa achukue Mobeto.
Anadanga sana.
Aje, anadanga kivipi? Sasa anadanga kwa sababu hana mtu. Anadanga kwa sababu hana mtu. Lakini kwa vyovyote vile alitakiwa amchukue Mobeto. Mobeto hatari. Yuko vizuri bwana. Mimi mwenyewe nikimuona maana nachanganyikiwa. Mobeto nikimuona nachanganyikiwa, sielewi. Kwa sababu yuko kama vile ambavyo ninavyotaka mimi demu wangu awe kama vile vile Mobeto, kama vile vile. Sasa Zuchu sasa takupa kazi kumtengenezea mazingira awe na paja, awe na vinini, matako si show nini, awe na mambo hayo hayatakiwi bwana.
Ila Mobeto mwenyewe alikuwa anadanga kwa Diamond.
Sawa, ndo nasema kwamba ingewezekana.
Kamtegeshea mtoto, kumbe sio wake, mradi apate hela.
Sasa hivi kinamuumiza kichwa brother kwenye swala la mtoto wa Diamond wa Diamond ambaye ametoka kwa Zuchu, kwa nani, kwa Mobeto huko. Ile ni tatizo, ile ni tatizo kwa sababu hata Mobeto mwenyewe haelewi yani. Kwa sababu haelewi vipi. Ameenda kwenye vipimo vikasemekana kwamba ni mtoto wa Diamond, then baada ya hapo sasa akaanza kutoa huduma za hapa na pale. Lakini vile vile mamkubwa wetu, mama yetu, mamake Diamond akawa anapinga pinga swala la kuwa na yule kwamba yule ni mtoto wake, yani akawa anamziwia, ai wewe mwanangu yule sio mwanao, wewe sio mjukuu wangu yule, yani mambo akawa ni mengi kwelikweli yani. Lakini bado vile vile ikawa inatoka toka senti, unaona, kumsaidia saidia yule bi mkubwa. Unaona yule Mobeto.
Sasa Bwana Bakari, kama sio Zuchu kumfanya Diamond aumwe, basi ni kiki ya Harmonize.
Haiwezekani. Diamond hawezi.
Show haijabuma, imejaza.
Sawa.
Ameshindwa, amefeli.
Nisikilize basi. Mimi nimesemaje? Hata kama alijaza hata kama Harmonize alijaza show, sawa. Mapato anayoyapata Diamond ni tofauti na show anayozifanya huyo Harmonize. Yaani Diamond yuko ndani au yuko ofisini kwake, amekaa ametulia. Fedha inaingia, sio fedha ndogo, fedha nyingi. Harmonize mpaka apate show, aandae show, aanze kuwaburuza watu kwamba bana, mtu akija hapa awe amelipia kiasi fulani, mtu akija hapa awe amelipia kiasi fulani, ili awezeshwe. Tunachotaka, unatakiwa uwe na ofisi ambayo kila siku inaingiza fedha, kila siku inaingiza fedha, na mikataba inakuja, mikataba ya maana. Sasa inawezekana kweli?
Pesa nyingi sana zimeingia kwenye show.
Kwenye show zimeingia sawa nyingi, lakini hata kama zimeingia nyingi hazilingani za Diamond. Fedha inayoingia kwa Diamond ni nyingi. Wewe huwezi kutafuta ushindani kwa Diamond, unajidanganya, unajiumiza kichwa. Na wala Diamond hawezi kukaa akawa na kuwaza wewe na kufikiria wewe kwa nini unapata 200 300 wakati wewe huyo huyo Diamond kakufanikisha, kakuwezesha ukatoka uko na senti senti, na kakutangazia jina na kakutafutia jina. DJ ya Diamond yule anaitwa Diamond. Je, yule anaitwa Harmonize.
Roger Boy,
Sasa si Roger. Sasa kama mbona akatiwa jina la Harmonize, alitiwa na nani? Sio Diamond.
Diamond.
Diamond ana roho nzuri jamani. Diamond ana roho safi. Diamond hana ile kejeli. Diamond anataka mtu yuko naye anafanya kazi vizuri, ana yeye anapata fedha, anamgaia. Anampa pesa za gari, anampa pesa za nini, vitu kibao anampa.
Ila kama Diamond ana pesa, kwa nini anaye anahangaika na vishow vidogo vidogo?
Show ndogo ndogo kama zipi?
Ya tarehe 31.
Sasa hizo ni show za kawaida kama vile ambavyo alienda kutambulishwa Zuchu pale Mlimani City.
Diamond upepo umeisha, anategemea show mpaka Zuchu ambebe.
Kulitumika fedha.
Diamond anabebwa na Zuchu.
Diamond, yani mtu yoyote ambaye anafikiria kwamba Diamond amepungua kimziki au ameshuka kinyimbo au ameshuka kimziki, hiyo ni never, haiwezekani. Ndio maana nilisema Diamond akiacha Bongo Flava, Bongo Flava Tanzania hapa imekufa. Akiacha Diamond akasema bana amekufa au ameacha mziki, Bongo Flava imekufa Tanzania hii.
Ila watu wenye statistiki wanasema kwamba kwa sasa hivi Harmonize anaingiza pesa nyingi kimziki kuliko Diamond Platnumz. Sio Diamond anaingiza pesa nyingi, lakini kwa kutumia vitu vingine, yani uambasada, sijui kwenye TV yake ya Wasafi matangazo, lakini zinazoingia na mziki kama mziki hamkamati Harmonize.
Hamkamati vipi? Sasa hizo fedha kwenye mziki wanamlipa kwenye YouTube, Instagram au kwenye nini?
Ana albamu sasa hivi, albamu nyingi.
Albamu gani? Akati albamu katoa Mbosso, katoa albamu yake ile, nyimbo zilikopo, alikuwa na nyimbo sijui 8 zile, sijui nyimbo zilikuwa 8. Harmonize na yeye siku ile ile tarehe ilikuwa tarehe 18 sijui. Sawa. Na yeye kaenda kutoa albamu yake ina nyimbo 18. Ikafeli. Piga chini kabisa. Nini nyimbo zile anazozitoa ni nyimbo, yuko peke yake sasa hivi anacheza nyimbo kama vile kilema, utafikiri anakatika hivi kama mlemavu yani. Kama mle hivi, kama mle. Oya we vipi? Kukaja yani kucheza kwenyewe nyimbo.
Staili ya mapiano.
Sasa no mapiano eh? Ndio style ile. Ndio maana nikakwambiaje hata hiyo Kenya yenyewe kapata mashabiki kibao kwa sababu Kenya hakuna msanii pale. Hakuna msanii nchi nzima ile, hakuna msanii international. Hakuna msanii mkubwa ambaye anatisha. Kwa hiyo tukituma msanii yote, nenda bana Kenya kafanya show, basi walevi walevi wote wataingia mule kumsikiliza na kudance dance kidogo basi. Full stop. Lakini sio kusema kwamba eti nyimbo anazozitoa Diamond zimeshuka kuliko nyimbo anazozitoa Harmonize. Haiwezekani. Hiyo ni never, haiwezekani. Na wala yani Harmonize afanye kazi kweli kweli ya kusema kwamba sasa nakuwa juu ya Diamond, nakuwa juu ya Diamond. Sio mwaka huu unaokuja wala mwakani, miaka 5 ama 6 ama mbele.
Harmonize kamloga Diamond. Anaumwa kitandani.
Mimi nasemaje, hawezi kumloga, uwezekano wa kumloga ni never, haiwezekani kumloga. Lakini mimi naamini atakuwa ameumwa tu homa ya kawaida ambayo kwa sababu ni binadamu, full stop. Lakini sio kusema kama kuna mtu katuma kauchawi sijui kamdondokee wapi. Hiyo ni ngumu, hiyo ni ngumu. Yaani haiwezekani. Mimi haiwezekani kabisa.
Bwana Bakari, asante kwa muda.
Bana fresh, hamna noma.